Utamjuaje mtu ambaye anajitambua katika maisha yake na hasa kabisa anaheshimu maisha yake yote kwa ujumla? Mtu huyo cha kwanza kabisa ni lazima aweze kuelewa na kukubali uwezo wake, lakini pia aweze kuelewa udhaifu wake yeye mwenyewe. Akishajielewa yeye uwezo wake upoje, akajua yupo vizuri kwa vitu gani, lakini pia yupo vibaya kwa vitu gani. Basi akishajua vitu vyake vizuri ni vipi, ataendelea kuvimodify, ataendelea kuvifanyia practice, ataendelea kuviwekea mazoezi ya mara kwa mara ili aweze kuwa mtu very creative, kwa maana ya kwamba awe bora zaidi, mwenye maarifa na ujuzi. Lakini pia akishajua madhaifu yake, basi ataweza sasa kuweza kuyatengeneza hayo madhaifu kuweza kubadilika kwa namna moja au nyingine kadiri anavyoweza. Ataweza kubadili hayo madhaifu, ataweza kubadilika kwa sababu ameshajua madhaifu yake kama ni kiburi au madhaifu yake ni uchoyo, basi ataanza kubadilika moja hadi lingine ili aweze kuwa mtu bora baadaye. Kumbuka kwamba kuna watu kwenye maisha inawapa vigumu sana kuwa na marafiki sahihi au kuwa na watu sahihi, kutokana na kwamba jinsi ambavyo unaiexpress madhaifu yako, jinsi ambavyo madhaifu yako yalivyojaa. Watu wengi sana utakuta wamejaza madhaifu. Yaani muda wote utakuta unakutana na mtu muda wote ana hasira. Yaani amenuna kabisa, yani huwezi hata kumsalimia. Kwa hiyo hilo linakufanya usiweze hata kukutana na watu sahihi ambao watakusaidia, kwa sababu kuna wengine unavyokuwa umenuna muda wote, umekasirika muda wote, yani umenuna, hutaki mtu akuongeleshe. Haya yanakufanya watu wakuzoee na wakuone kwamba wewe ndivyo jinsi ulivyo. Kumbe kuna maumivu, una mambo ambayo unayo kwenye moyo wako, na hayo mambo unavyozidi kuyajaza, mwisho wa siku yatakuja kuwa wewe sasa utakuja kuwa sumu, kwa maana ya kwamba kuna mambo ambayo utayafanya mbele ya umati wa watu na watashangaa, kwa sababu watakuona kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa mpole muda wote, wewe ni mtu ambaye ulikuwa mstaarabu muda wote, wewe ni mtu ambaye ulikuwa mkarimu, mwenye hekima na maadili. Alafu sasa mwisho wa siku unajikuta sasa umeenda kuharibu kwenye umati wa watu. Labda kuna mambo ambayo yalikuumiza au kuna mambo ambayo una madhaifu mengi sana. Kwa hiyo ukienda sasa kuya express kwa watu au ukienda sasa mbele ya watu, labda kama kuna mmoja akaja akakukwaruza kidogo au akakuchokoza kidogo, mwisho wa siku na yale mengine ambayo umeyaweka huko moyoni yatatolewa pale, yatatoka pale na watu watakushangaa. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujitambua. Tambua uwezo wako, tambua na madhaifu yako. Kuna mengine hauwezi kuyatambua wewe mwenyewe kulingana na watu na marafiki ambao unaambatana nao. Unaweza ukawaambia wakuambie madhaifu yako ni yepi na mazuri yako ni yepi. Ila sasa watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kuwauliza marafiki zao, kuwauliza watu wao wa karibu au ndugu au watu ambao wanaishi nao kwamba mazuri yangu ni yepi na mabaya yangu ni yepi, ili niweze kuanza kujifanyia utafiti. Kumbuka, sio kila mtu utaenda kumwambia kwamba naomba nitajie mazuri yangu na mabaya yangu. Wengine watakutajia kwa lengo la kukukomoa. Kwa hiyo ni vizuri mchague mtu ambaye unaona kabisa huyu atakuwa msaada wako. Unaona kabisa kama ni rafiki yako mzuri au kama ni mtu wako wa karibu mzuri tu kwamba anakuamini na anakupenda, basi atakuambia.
Kwa hiyo akikwambia usiweze kuumia kwamba yeye kwani amenionaje. Hapana, akikwambia ni wewe sasa kuanza kuyafanyia kazi, lakini pia kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kukuambia. Kuna mambo mengine ni kazi sana mtu kuamua kuyabadili na kubadilika kwenye maisha yako. Mwingine huwezi kumwambia ukweli kabisa, mtagombana. Kwa hiyo yachukulie tu, pokee. Kama unataka kubadilika, kama unataka kuwa mtu mkuu, ni lazima uweze kusoma akili za watu. Ni lazima uweze kubadilika. Soma akili za watu, uweze kuishi na kila mtu kadiri jinsi alivyo. Basi ni lazima uweze kutambua weakness yako, lakini pia tambua emotion zako. Tambua emotion zako ambazo ni positive, lakini pia ambazo ni negative. Lakini pia tambua mawazo yako ambayo ni hasi na chanya. Wengi sana inawapa vigumu sana kuweza kushinda hayo mawazo ambayo ni hasi na ambayo ni yani hasi anakuwa mengi sana kwenye kichwa cha mtu muda wote, anakuwa anawaza mambo ambayo ni hasi kabisa. Utakuta labda hata kuna mtu anaishi naye anakuwa anawaza, jamani huyu yani anawaza kwa habari ya kumfanyia vibaya, anawaza kwa habari ya kumdhuru, kutokana na kwamba jinsi ambavyo wanaishi, labda kuna muda wanagombana au kuna muda hawapatani. Kuna wengine wanathubutu kabisa kununua dawa ili kumwekea mwingine sumu kwenye chakula. Kwa hiyo hizi ni lazima sana kuweza kucontrol hisia zako ambazo ni hasi. Wengi sana wanashindwa, ndio maana sasa utakuta watu wengi wengine wanauana. Utakuta mtu kamchoma mwenzake kisu, au mwingine kamwekea mtu sumu, au mwingine yani kafanya tukio baya. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mtu anashindwa kucontrol. Lakini pia jambo lingine la kukusaidia ni kuwa karibu na Mungu. Kumbuka sisi bado ni binadamu. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakusaidia, atakutengeneza, atasema na wewe, atakusemesha tu. Kuwa karibu na Mungu na yeye atakusaidia kwenye hizo hisia zako ambazo ni positive na ambazo ni negative. Ni vizuri sana uweze kuwa na hisia positive muda wote. Yaani emotion zako daima ziweze kutawala ambazo ni positive. Lakini pia ni mtu ambaye anatambua majukumu yake. Kwa mfano kama ni mtoto mdogo, mtoto ambaye tayari anajitambua, lazima atatambua majukumu yake ni yepi. Kama ni mtoto ambaye anaweza akafanya kazi nyumbani, basi anaweza akasaidia kazi nyumbani. Lakini pia jambo la kwanza kabisa, awe mtu ambaye anasalimia. Kama ni mtoto mdogo, unasalimia wazazi wako, baada hapo unaendelea na kazi nyingine. Lakini hii imekuwa shida kubwa sana, watu wengi sana hapa kwa habari ya kutambua majukumu yao imekuwa tatizo kubwa sana. Wengi hawatambui majukumu yao, na ndio maana hata ukienda kwenye ndoa, ndoa nyingi sana zinavunjika kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye anatambua majukumu yake na akayatekeleza. Nichukulie mfano, mwanamke upo kwenye familia. Wewe mwanamke unataka kila kitu mwanaume alete ndani. Alete mboga, alete chumvi, alete kila kitu akuletee, kwa maana kwamba yani yeye ndo anunue sokoni akuletee. Kila kitu kinachoisha mwanaume analeta ndani. Kila kitu kinachoisha mwanaume analeta ndani. Wewe hauthubutu hata siku moja kusema kwamba angalau leo niende nikanunue. Kumbuka hela anakupatia. Kama hela anakupatia, ni lazima uweze kutambua kwamba wewe ni mke. Ni lazima uweze kujituma, uende ukanunue haya mahitaji. Lakini wengi sana wanawaachia wababa wa watu mizigo.
Mizigo. Kumbuka hao baba jamani, wanafanya kazi nzito. Kumbuka, lakini sio wote ambao, sio mababa wote kwa maana ya kwamba wanajielewa. Wengine ni wale ambao wanalewa sana, hawapendi familia zao. Lakini naongelea kwa wale ambao wanawajibika kwenye familia zao. Niongee na mtu ambaye unanisikia muda huu, mume wako anawajibika kwenye familia, lakini wewe unampa mzigo wote yeye. Lakini pia kuna wanawake wengine ambao kila kitu anataka mwanaume ampe, kila kitu ampe. Kwani mbona kuna vitu vingine unaweza tu ukajiongeza wewe mwenyewe ukachukua hela kidogo, kama unga hamna au kama chumvi tu hamna, chumvi ya 500 1000, unaweza ukachukua hela yako ukanunua na maisha mengine yakaenda. Sio kila kitu mwanaume. Hapa ninaongea kwa mwanaume ambaye yule anayejitambua. Lakini kuna wanaume ambaye yani kila kitu mwanamke. Huyo mwanaume ambaye hela yake akipata tu kwenye pombe, akipata kwa wanawake wengine huko nje, akipata hata watoto hapa nyumbani hawasaidii kabisa. Ni mwanamke muda wote, yeye ni jasho, yeye anatoka jasho muda wote, anatiririka jasho muda wote, kuwajibika kwa ajili ya watoto wake ili waende wakasome. Alafu ukiangalia huyo baba sasa, yeye ni kulewa, yeye ni mtu wa kutembea. Halafu unataka baadaye hawa watoto waje wakusaidie. Haipo hivyo. Na ndio maana watoto wengi sana wanawapenda mama zao. Ni lazima ujiulize kwa nini mababa wengi hawapendi. Ni lazima uweze kumtengenezea mtoto upendo ili yeye na yeye aje kukupenda baadaye. Kwa hiyo zifuatazo ni faida za kuweza kujitambua. Faida ya kwanza, inamfanya mtu aweze kuwa na maamuzi sahihi. Kwa mfano, umeshajitambua, umejua hisia zako chanya na hisia zako hasi, basi utaweza kuwa na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Lakini pia hata kwenye hayo maamuzi utaweza kujua kwamba marafiki gani ukiambatana nao watakuwa sahihi na marafiki gani ukiambatana nao hawatakuwa sahihi. Lakini pia jambo lingine linakusaidia kujenga mahusiano binafsi ya wewe, lakini pia mahusiano na watu wengine. Ukiweza kujitambua, basi utaweza kuwa na mahusiano mazuri na watu. Kwa maana kwamba utaweza kujua watu ambao unaishi nao, lakini pia na watu wengine, namna ya kuishi nao, namna ya kucommunicate nao, namna ya kuweza kusocialize nao katika maisha yako kwa ujumla. Hiyo itakusaidia. Lakini pia jambo lingine linamsaidia mtu aweze kuwa kujua uwajibikaji, aweze kuwa mwajibikaji katika maisha yake. Mtu akishaweza kujitambua atakuwa mwajibikaji. Utajua kabisa mahali fulani mimi nahitajika muda fulani, na hamna kitu kingine ambacho kitanifanya nisiweze kwenda kwa muda huo, labda kitokee kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo uwajibikaji ni wa muhimu sana, uwajibikaji ni wa umuhimu sana kwenye kila mahali. Lakini pia hii inamsaidia mtu aweze kufikia malengo yake, malengo ambayo umeyapanga, na kwa sababu umeshaweka msimamo, basi utaweza kufika mbali na utaweza kuyatimiza hayo malengo. Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja. Karibu sana.